Leo bado unajua Okra bado anasumbuliwa. Unajua kisaikolojia Okra bado anasumbuliwa na mambo yaliyomtokea Tanzania kipindi kile. Yaani ndo anaanza kurecover recover.
Mambo alimtokea.
Anacheza kwa stress kubwa. Yes, anacheza kwa stress kubwa sana Okra mkimtazama vizuri. Hata hizi assist mbili alizocheza nazo leo bado kichwani mwake kuna vitu anawaza. Akija kukaa sawa Okra na ametuambia kuna siku ya kukaa sawa ameiandaa. Kuna siku yake itakuja ambayo atakaa sawa. Siku hiyo mtashuhudia maassist na magoli kutoka kwa Okra. Huyu ni Magic Man na ataendelea kufanya mabalaa yake hapa Azam Complex, lakini tunasubiri kwa hamu. Unajua nilikuwa namwambia kocha pale, bana, hii Jumamosi Waarabu tutawapiga kila mapigo kwa sababu tutapanga timu tukiona tutapiga na Okra pale, yani mbio huko tuna pass tuna mbio sasa hivi. Yaani tuna plan A na B. A tunapiga pasi zetu pale, tukiona utoi tunaingiza mtu wa kukimbiza. Na tumwambia Okra, sio unaona anacheza? Yeye anapumzikia huku kwenu. Anapumzikia kwenu huku huku. Yeye tena anatumiwa. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa ni kazi hiyo tu. Daktari Aucho akigeuka, mzigo unatumwa tena. Kwa hiyo beki unakimbizwa, ukiokoa Okra anapumzikia kwako, harudi huku. Tuambie pumzikia huku mpira utakuja. Na ukija huku kuna mabeki ligi hii wana miaka 45 wanacheza upande ambao Okra amecheza leo. Umeogopa?
Una miaka 45.
Kuna mabeki ligi hii wana miaka 45, mabeki wa kushoto ambao Okra amecheza ule upande leo. Nimeogopa kwelikweli. Yaani kibinadamu mwenzio akiwa anakaribia kupata matatizo kama hivi, kuna nafsi na kuingia ya unyonge kwamba huenda ajira ya mtu ikaisha, huenda mtu akaonekana hawezi tena mpira, kwa sababu kasi ya Okra na umri wa yule beki itakuwa shida kubwa sana. Ndugu Okra leo bado, unajua Okra bado anasumbuliwa. Unajua kisaikolojia Okra bado anasumbuliwa na mambo yaliyomtokea Tanzania kipindi kile. Yaani ndo anaanza kurecover recover.
Mambo alimtokea.
Anacheza kwa stress kubwa. Yes, anacheza kwa stress kubwa sana Okra mkimtazama vizuri. Hata hizi assist mbili alizocheza nazo leo bado kichwani mwake kuna vitu anawaza. Akija kukaa sawa Okra na ametuambia kuna siku ya kukaa sawa ameiandaa. Kuna siku yake itakuja ambayo atakaa sawa. Siku hiyo mtashuhudia maassist na magoli kutoka kwa Okra. Huyu ni Magic Man na ataendelea kufanya mabalaa yake hapa Azam Complex, lakini tunasubiri kwa hamu. Unajua nilikuwa namwambia kocha pale, bana, hii Jumamosi Waarabu tutawapiga kila mapigo kwa sababu tutapanga timu tukiona tutapiga na Okra pale, yani mbio huko tuna pass tuna mbio sasa hivi. Yaani tuna plan A na B. A tunapiga pasi zetu pale, tukiona utoi tunaingiza mtu wa kukimbiza. Na tumwambia Okra, sio unaona anacheza? Yeye anapumzikia huku kwenu. Anapumzikia kwenu huku huku. Yeye tena anatumiwa. Kwa hiyo Jumamosi itakuwa ni kazi hiyo tu. Daktari Aucho akigeuka, mzigo unatumwa tena. Kwa hiyo beki unakimbizwa, ukiokoa Okra anapumzikia kwako, harudi huku. Tuambie pumzikia huku mpira utakuja. Na ukija huku kuna mabeki ligi hii wana miaka 45 wanacheza upande ambao Okra amecheza leo. Umeogopa?
Una miaka 45.
Kuna mabeki ligi hii wana miaka 45, mabeki wa kushoto ambao Okra amecheza ule upande leo. Nimeogopa kwelikweli. Yaani kibinadamu mwenzio akiwa anakaribia kupata matatizo kama hivi, kuna nafsi na kuingia ya unyonge kwamba huenda ajira ya mtu ikaisha, huenda mtu akaonekana hawezi tena mpira, kwa sababu kasi ya Okra na umri wa yule beki itakuwa shida kubwa sana. Ndugu.